Hebu weka mikono juu, mikono juu. Eh Baba, eh Baba, Baba pokea sifa. Eh Baba, eh Baba, eh Baba pokea sifa. Inua hizo sauti kwa Bwana. We Baba, we Baba, Baba pokea sifa. Kwa matendo yako wewe Baba, Baba pokea sifa. Hebu shukuru tu Mungu. Wanipenda mimi na familia yangu, Baba pokea sifa. Sasa e Baba, e Baba, Baba pokea sifa. E Baba, e Baba, Baba pokea sifa. E Baba, e Baba, Baba pokea sifa. Hebu mikono yako juu kwa Bwana. We Baba, we Baba, Baba pokea sifa. Hebu mwangalie huyu Mungu unayempa sifa. E Baba, e Baba, Baba pokea sifa. Daudi anasema mpeni Bwana utukufu na nguvu, imbeni nchi yote. E Baba, twakutukuza, Baba pokea sifa. Oh, yeah. Unalipenda kanisa letu wewe Baba, Baba pokea sifa. Yeah. Unawapenda viongozi wetu na mchungaji, Baba pokea sifa. Wala hatujafa tunaishi Bwana, lazima tukupe sifa tu. We Baba, we Baba, Baba pokea sifa.
Anastahili kupokea sifa, maana ni Mungu anayetenda makuu. Anastahili kupokea sifa, maana ni Mungu mwaminifu. Anastahili kupokea sifa, maana yeye ni Mwokozi wetu. Nataka nikutangazie kitu hapa ya kwamba siku ya leo Mungu anaenda kuchamusha yale ambayo yote yalinyauka maishani mwako, maana yeye tunamuita ni mnyunyizi. Na tena katika kitabu cha Ayubu sura ya 14 neno la Bwana linasema mstari wa 7, kwani lipo tumaini.